Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Wema Sepetu. Huyu bana ameweza kushangazwa na kitu ambacho kimeweza kutokea siku ya leo na akashangaa sema, jamani, mimi mbona haya mambo siyajui? Sijawahi kufanya kitu kama hiki, sijawahi kumzungumzia Diamond katika ingo hii. Umeona? Sasa kuna peji moja ya umbea tunaweza kusema, lakini ni peji pia inatoa taarifa tofauti tofauti za mastaa wa kibongo bongo na nje ya Tanzania. Sasa baada ya kuwa imekuja imepost taarifa fulani ambayo inamhusu Wema Sepetu kwamba ameweza kushangazwa au ameweza kuhoji kuhusiana na collab za Diamond anazozifanya huko nje. Maana yake collab ambazo tunazomuona Diamond akiwa na wasanii wa Marekani wakina Wiz Khalifa, wakina Sito Amoni yupo na Snoop Dogg, Busta Rhymes, watu tofauti tofauti. Kwa hiyo Wema, hiyo page hiyo imeweza kumwandika Wema Sepetu ahoji kuhusiana na collab za Diamond Platnumz anazozifanya huko nje. Sasa Wema Sepetu akashangaa, jamani, mbona mimi sijawahi kufanya kitu kama hiki? Mbona mnanisingizia jamani? Mnaingiza kwenye migogoro mingine ambazo mimi huwa sizifanyi, ila mnaniandika kwa manufaa yenu, unajua zile. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule ameweza kuposti hii ni post ambayo ilipostiwa na mtangazaji wa Wasafi, ni Liliomi kwenye media, kwenye page moja inaitwa Avi Media TZ, akasema afu akamtagi pale Wema Sepetu akasema kwamba Wema Sepetu ahoji collabo za Diamond Platnumz na wasanii wa Marekani. Kichwa cha habari kinasema kwamba Wema Sepetu ahoji collabo za Diamond Platnumz na wasanii wa Marekani. Sasa Wema Sepetu akashangaa, mbona mimi sijawahi hata kuhoji, si hata kuongelea kitu chochote kuhusiana na hilo swala. Wema Sepetu akawa amechukua ile screenshot akaja akaipost kwenye story yake na kusema kwamba he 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 he, jamani nyie, nimehoji lini? Nimehoji lini jamani? Mbona kama anasingiziwa ila watu? Hapana kwa kweli. Akaweka emoji fulani ya kushika kichwa. Kwa maana yake kashangazwa na hiki kitendo cha watu kusema kwamba Wema Sepetu anahoji kuhusiana na collab za Diamond Platnumz huko nchini Marekani, wakati hicho kitu yeye anakwambia hata hajahoji wala hajaongea wala hajapost kwenye Instagram yake, lakini amesingiziwa tu watu waweze kupata chochote. Unaona, ndio maana nasema kwamba ila watu hapana, akashika kichwa kwamba hadi kichwa kinauma kiukweli, mnanivuruga sana. Lakini ndio maisha ya ustaa dadangu, kwa sababu kuna watu sometimes inabidi uongelewe uweze kufanikisha mambo yako, vitu kama vile unajua. Kwa hiyo usishangae sana wala usiumie sana ukaanza kujisikia vibaya kwamba mara mimi nimehoji lini Diamond albamu yake sina toka hata sijui inatoka lini, na wala sijawahi kuongelea muziki wa Diamond kwa muda huu, na kwanza sasa nitaanzaje kuhoji mambo ya albamu muziki wake si huko nje Marekani na wasanii tofauti tofauti, ni hoji ili iweje? Sasa baada ya kusema hivyo hapa akaja akaposti picha zake, picha moja safi kabisa, na comment za watu wakawa wanakuja hapo kumsifia, umependeza madam wetu, uko vizuri sana, umenenepa. Unajua sasa hivi kidogo mwanadada Wema Sepetu kabadilika sana, unajua ni tofauti na mwaka jana ilivyokuwa. Sasa hivi naona kabisa kaanza kunenepa bana, mwili wake umeanza kurudi. Kwa hiyo tutegemee kuja kumuona tena anarudi kama ilivyokuwa zamani. Na hii pia shehe kuiongea mwanadada Mange Kimambi aliwahi kusema kwamba Wema Sepetu sasa hivi kakata utumbo, lakini siku akishakaa fresh nyama utumbo karudi kama zamani, basi madamu wenu atanenepa na atakuwa kama zamani. Sasa baada ya kusema post picha hiyo na kuja kusema kwa watu wasema kwamba sema mwanangu, unagoma kuzeeka isee. Haya bana, ongela our sweetheart. Asema kwamba bi mzuri wangu wewe, du wazuri wewe mzuri sana. Asema kwamba wangapi tumuona Sepetu wetu, mwili unarudi kidogo kidogo. Asema kwamba wow, sasa hivi umenenepa ise. Wasema kwamba mrembo kama mrembo. Wasema kwamba wow, mwili ndio unawapagaisha watu, wanaamua kuongea chochote wanachojisikia. Wasema kwamba kukupenda tunakupenda sana. Wasema kwamba so cute mashara, love you so much Madam Wema. Wasema kwamba ewa kipenzi changu Wema Isaac Sepetu nakupenda sana. Wasema kwamba Wema haikatai imeisha hiyo. Wasema kwamba so cute. Wasema kwamba huyo anaitwa Hassan Ramadhani Mchomvu. Anasema kwamba nakupenda sana Wema Sepetu. Wasema kwamba mzuri sana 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 nakupenda. Wasema kwamba afya ya taifa is back, kwamba sasa hivi mwili wako unarudi kama zamani ulivyokuwa. Wasema kwamba fanya kazi dada, hizi ni level za Paula, acha kupiga piga mapicha. Wasema kwamba my love, I love you so much. Wasema kwamba sema nini hii picha imekaa kinafiki sana. Blue looks cute. Love you so much. Unajua watu wanaendelea kumpongeza kwamba sasa hivi kidogo mabadiliko yanaonekana.
Lakini yeye anaumia na walimwengu wanavyomshambulia, wanavyomwataki. Hajafanya kitu lakini anaandikwa kafanya kitu. Kwa hiyo hicho kitu kinamuumiza sana, anajisikia vibaya sana. Sema da, sasa jamani tuishije sasa jamani, kama kwa sababu unaweza kujikuta unaandikwa sehemu labda Wema Sepetu kafanya hiki na hiki, au Wema Sepetu kakosoa albamu ya Diamond Platnumz na ukatengeneza chuki kati ya Diamond pamoja na Wema Sepetu. Anasema kwamba jamani, mbona mimi hiki kitu sijakisema, lakini nabambikiziwa kama vile nimeongea kitu kama hicho. Huyo anasema kwamba ni yeye Wema wetu. Anasema kwamba huu mkono wako uliokunja umekosa nini? Mbona huyo editor wako, sio editing wako, editor wako kakonea sana. Anasema kwamba nitakupigia namba yako ninayo, Tanzanian sweetheart. Anasema kwamba madam kama madam. Anasema kwamba sasa hivi naona kama unataka kunenepa, mashallah. Anasema kwamba I love you. Anasema kwamba nakubali sana. Anasema kwamba du, umechoka kweli, muda unaenda kasi. Anasema kwamba natabiri una mimba dada yangu kipenzi, nahisi hivyo. Anasema kwamba miguu yangu haiwagi strong nikishalewaga. Anasema kwamba kuna kaushangingi fulani hivi kasikuumize. Anasema nyie kaanza kunenepa jamani, huyu mrembo wetu. Anasema kwamba mwanamke mzuri mwenye kujiamini, mashallah, tunakupenda sana. Sijui nitaacha hii tabia ya kuzoom lini jamani. Wanasema kwamba cute, mashallah. Anasema kwamba nguva wanazidi kuongezeka TZ. Wanasema kwamba oh my god, we mzuri bana, hatari. Anasema kamwili kanakuja sasa hivi, unazidi kupendeza. Anasema wapi manunu jamani. Anasema kwamba we design and we print the best ni nini quality. Anasema kwamba Madam Queen, anasema kwamba tulimisi haya mambo jamani. Du, we mtoto ni mzuri sana. Hao ni baadhi ya mashabiki wa Wema Sepetu. Anasema kwamba kazuri jamani. Sema nilimisi hivi vitu kutoka kwako. Anasema kwamba retro miss. Anasema nani huyo? Anasema kwamba mashallah. Anasema kwamba madam mzuri. Anasema I love you. Anasema kwamba nakupenda humble nije. Anasema kwamba lovely. Anasema kwamba I adore. Anasema kwamba soon nitakuoa. Anasema kwamba cute as always. Anasema kwamba sema kazuri ila inspirational Wema Sepetu. Anasema kwamba love you. Anasema kwamba kaa huko huko. Anasema kwamba mwili unarudi kwa kasi wewe mdada. Unaona maoni gani? Weka comment yako kama sisi tutapita nayo, na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye. Lakini kama ndio mara kwanza tembelea channel ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku kila wakati. Tukutane baadaye kwa more info. Ciao.